Na and sheria ni moja. Nimeandika words kwa hiyo karatasi. Kazi yenu ni kuzipanga zimake hiyo Philippians chapter 4 verse 7. Hiyo yenye inaanza na and. Sisemi the last word. Umeelewana? Na ninahesabu. Nataka kuona group ya kwanza yenye itaandika haraka. Kama ukushika verse na mmekaa pamoja, shauri yako. Sawa sawa? Tumeelewana? Sasa mwenye ako na kalamu, make sure unaandika haraka. Na tunaanza saa hii. Fungue hiyo karatasi. Mshaanza kupigana.
And you understand and which keep
Hiyo verse. Hakuna cha kutumia Biblia. Kama kuna group iko na Biblia na disqualify. Si mlisema mmeshika verse? Hii karatasi iko na hiyo verse, Roni nitawa disqualify. Oh. Wewe na uchangie.
Sasa mimi nachanga.
To make it easy, ukishaandika hiyo una tick hiyo word, unaitick ndio ikusaidie kupunguza ujue ni gani zimebaki. Na make sure una participate. Msiandikiwe na mtu mmoja. Ukiandika word una tick hapo juu ndio ziende zikipungua. Mkimaliza mnainua mkono.
Which keeps our minds
Participate kama uko na wao, songa hapa karibu. Make sure kila mtu ana participate. Si mlisikiza verse wote mkasema tumeshika. Mmemaliza?
Chai yetu haikuwa na hiyo, ilikuwa na hour.
Nini hiyo?
Hapa haikuwa hiyo, ilikuwa hour.
Uzuri mlitumia the same version. Mlitumia the same version na mimi ndio nilioda mtumie that version. Hebu nione hiyo yenyu. Som.
Chagu nini usama?
Hiyo yenye teacher alitumia.
Good news.
Sawa, acha asome alafu anipe niangalie.
God's peace which is found in human
Acha kusikiza group yenyewe. Umetick zote, sijaona mind, sijaona heart. Umetick hizo words zote nimeandika hapo? Umetick zote? Watu waliniambia tumeshika. Sasa hii mwingine ananiambia si hiyo version walisoma.
Tumemaliza.
Aya, nipe nisome. Mumekosea. Isome, ona, isome yote usikie kama ina make sense. Hiyo kizungu mmeandika hapo.
Hai make sense hata. Kuna word mumepeleka mbele na haifai kuwa mbele. Mkiongea kwa sauti mnapea wengine majibu, endelea kuwasaidia kujibu. Umemaliza? Ukiandika word unatika hapo ndio uone ni gani imebaki. Sasa hiyo angekuwa mmaliza.
Sasa tumepata.
Haya, mkiandika vizuri mnanipea nione. Oh, tumeshika. Yes. Tumeshika, tumemaliza. Mmemaliza? Acha nione hawa. Nataka kuona hiyo group ya kwanza yenye itamaliza. Mmekosea mahali katikati. Hapo katikati kuna words mumebadilisha hivi, mumezi interchange. Soma vizuri hiyo sentence na usikie kama ina make sense. Kama hai make sense hamjapata. Aya, wacha niwasemee mara moja. Kama uko keen utaipata. And God's peace which is beyond human understanding will keep your hearts and minds safe in union with Christ Jesus. Kama umenisikiza umepata jibu. Acha tuone. Finally nimepata group number 1, ndio hawa wamepata. Bado hamjarekebisha na nimeisema group number 1 ni hiyo ya kina Roni. Acha tuone group number 2. Serafin, mmelala mkiwa na Purity.
Ndio hiyo.
Haya, hebu nisome. Ni gani inaanza kati ya hiyo, kati ya hii na hii? Kati ya hii na hii gani inaanza?
Gani na gani?
Oh. Group number 2 ndio hiyo ya kina Purity. Nitarudia. And God's peace which is beyond human understanding will keep you safe in union with Christ Jesus. Will keep your hearts and mind safe in union with Christ Jesus.
Nimeandika the correct thing.
And God's peace which is beyond human understanding will keep your hearts and minds safe in union with Christ Jesus. Kuna group inaniangalia tu na waandiki. Wanapigana hawa kwanza.
And mind gani?
Na niliwaambia usikae pamoja na mwenye yako anasikiza. Unaona wengine wameanza hapa.
Ukiharibu tena uanzie tena.
Wanavurugana, they are about to fight. Hawa ndio wameshinda. Mnasikiaje?
Nzuri.
Purity hataki kuongea. Mmekuwa namba 2, si mbaya. Haya, wale wenye mmeipata tusaidie wale, iseme and God. Tuiseme.
Peace which is beyond human understanding, will keep your heart and mind safe in union with Christ Jesus.
Sawa, acha nione hawa, tuone kama ndio number 3. Will keep your, kuna words haujatik, sijaona heart, sijaona mind. Nataka kuona group number 3. Nataka kuona group number 3. Top 3. Wale wengine watakuwa others. Nataka the first 3 groups. Chunga group yenyu isibaki kwa others. Group yenyu isibaki kwa others.
Acha kuchiti.
Which is in beyond.
Hebu nione. Hii group iko hapa ni vita tu. Will keep, kuna words umeruka hapa. Will keep nini safe? Nini yeye nakipiwa safe? High five. Final. Group number 3 ndio hii inajitokeza. Ongeza speed.
Acha kuniharakisha.
Acha kumharakisha, amesema asiharakishwe.
Your heart and mind safe. Alafu
Iko sawa, in union with Christ Jesus. Group number 3 ni akina? Ni akina? Group yenyu ni akina nani? Group number 3 ni akina? Amfurahi na mmeshinda wengine hapa. Kazi ni vita.
Washapata?
Group number 3 ndio ile. Chunga wale wasiwashinde, mmebaki na wale. Bado wanaendelea. Wamekuwa washaingia kwa hiyo list. Wameingia kwa list ya others.
Na pretend anasema ameshika. Wewe. Mimi nimeshika version yangu. Kwani yangu ni good news.
Aya, huyu amemaliza. Wacha nione hii. Aya, group number 4 ndio hiyo. Hebu nione. Mmepata but umeinterchange. Tungeanza na hearts and mind, but iko sawa.
Namba 1 ilikuwa gani?
We sawa. Anyway, hiyo ndio ilikuwa game ya leo. Hiyo ndio ilikuwa we wenye unakula switi, kula switi ukiendelea kusikiza. Hiyo ndio ilikuwa game ya leo na hamkufanya ya jana. So kutoka hapa tunapitia hiyo ya jana, lakini ni kama mnaenda kufanya mtihani, si ndio? Watu wafanye mtihani kwanza. Thank you so much. Next time shika the verse. Group number 1 ya kina? Number 2?
Purity.
Number 3?
Martha.
Number 4? Ati sisi. Aya, Jeff, number 5.
Tasha.
Tasha, haya, tuonane, bye.